Sila Clouds FM, ngoma za town zinakamilishwa na DJ D Omi the International One. Na hii single uliotoka kuisikiliza ni ya jamaa anaitwa Ibraah. Ibraah ni new member ambaye amekuwa signed kwenye lebo ya Konde Gang. Kwa kifupi, yeye ndo ameitambulisha rasmi kwa sababu ndo amekuwa msanii wa kwanza kusainiwa pale. Hivi bro, ulikutana wapi na Harmonize mpaka akakuelewa?
Kwa mara ya kwanza Harmonize nilikutana naye ofisini kwake, ofisi yake ambayo iko Sinza madukani. Ila before nilishagi kwendaga pale kuomba nafasi, nilishakaga sana pale getini ili nikutane naye, hata siku nimuelekeze bwana bro, mimi naimba iko hivi hivi na hivi, lakini nafasi hiyo sikupata, sababu unaweza siku nyingine kwa naenda pale nakutana na mtu ananiambia bwana, huyu jamaa kasafiri huko nje ya nchi, kwa ilikuwa ni ngumu sana kukutana naye. Nilipitia haso nyingi sana sababu sometime nilikuwa nasafiri hadi show zake za mikoani tour namfuata, lakini kuonana naye ilikuwa ni issue kubwa sana. Ila kuperform nilikuwa napata nafasi ya kuperform, lakini kuonana naye ilikuwa ni issue kubwa sana. Lakini kingine kilichonisaidia, kulikuwa na anko wangu ambaye alikuwa ananipambania tangia mwanzo na ambaye alinipaga hiyo namba ya brother Amo tangu kitambo. Alikuwa na ukaribu kidogo na familia kina brother Amo, kwa akanambia, anko wangu wewe pambana kwa upande huo na mimi nitapambana huku ili tuone kama nitapata nafasi yoyote nitakwambia anko fanya hiki na hiki na hiki ili mambo yakae sawa. Nikamwambia okay anko. So akanambia lakini ofisi yake Amo iko Sinza madukani. Nikamwambia sawa anko. Kwa hiyo ikawa nafanya kazi ya kwenda pale ofisini kwake. Sasa sometimes ulikuwa unajikuta unaenda pale una 400 tu mfukoni, ndio imebaki hiyo 400, umetoka nyumbani umefika pale una 400. Alafu tangia unakaa tangia asubuhi mpaka saa 12 kwa sababu hujui Amo atakuja muda gani. Kwa sometimes ilikuwa tu inanibidi nikae na njaa tangia asubuhi mpaka saa 12, sometimes saa 1 ili nipate nauli ya kurudi nyumbani, kwa sababu kutembea tangia Sinza madukani mpaka Buza kwa Lulenge kwa mguu sio kitu kidogo. Kwa hivyo bro, nikaendelea kupambana. Basi kuna siku kama tatu hivi nne hivi ikawa mambo kidogo yako magumu, sababu niliacha kuuzaga mitumba, niliacha kuuza CD, nikawa napambania tu hiyo issue. Nilikuwa nawaza tu kwa mimi bana, mimi nataka tu niimbe sasa hivi, mambo ya kuuza mitumba mimi bana shaachana nayo. Kwa hiyo ikawa inaniwia ngumu kwa sababu sina hela mfukoni. Siku moja nikiwa tu nimechili zangu nyumbani, sina nauli, yani nimechili tu sina lolote, yani sielewi, hata hela ya kula mfukoni sina. Anko akanipigia simu, akaniambia, anko wangu uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani bwana mzee, sina lolote. Yaani nimetulia tu, sina hata hela ya kula mzee. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia, da, kikubwa hapa anko nivumilie tu hiyo hela ya kutumia, sema una njaa ule sijui mimi sina. Ila nimeongea na secretary wa pale kwa Amo, ameniambia ashaongea na meneja, wewe njoo wakusikilize. Nikamwambia sawa anko, mimi nitakuja. Kwa nikaenda kwa dadangu mmoja hivi pale Buza, nikamwomba hela ya nauli, akanisaidia hela ya nauli 1000. So nikapanda gari ya Makumbusho, nikaunga, nikapanda gari ya Mabibo, nikafika Sinza madukani. Kweli nilipofika ofisini kwake Amo, nikapata bahati ya kusikilizwa na management ya pale na secretary na brother Bonga producer. Kwa kweli brother Bonga akanambia, akamwambia kwamba huyu dogo kuimba anajua, ila mimi sasa niwaachie nyinyi management, kwa sababu mimi nimeshaainisha kwamba huyu dogo anajua kuimba na kipaji anacho. Kwa hiyo ikawa nasikilizia management, wakaniruhusu nirudi nyumbani, watanipigia simu nije siku nyingine ili waje kujadili vizuri. Kwa akanisaidia hela nauli pale, nikarudi zangu nyumbani. Baada ya siku tatu anko akanipigia simu akaniambia, anko, nishaongea na producer Bonga bana, nimeongea naye ananiambia bana anaweza akatusaidia tukarekodi ngoma hata moja, lakini nimempoza kidogo. Nikamwambia basi sawa anko, itakuwa vizuri ili tupate urahisi wa kutusikiliza brother Amo. Akaniambia sawa. Kwa hiyo nikaenda kwa brother Bonga, brother Bonga akanipigia ngoma nikarekodi. Brother Amo alipofika akasikia ngoma. Kwa baada ya siku tatu mbele nikapigiwa simu tena kwamba bwana unaitwa ofisini, bro anataka kuone ili mzungumze vizuri akujue. Nikasema sawa basi nitakuja. Nikaona kama dasha ndo nimeshaingia hivyo, nikafanya zangu faster, yani sikuchelewa. Nikajiandaa faster, nikafika zangu Sinza. Nilipofika ofisini kweli nikakutana naye. Kwa kweli nilipokutana naye nilitetemeka sana, aliniambia bwana hebu imba kwanza nikusikie. Na nilitetemeka sana mpaka mwenyewe akaniambia usitetemeke, imba tu vizuri. Kwa nikaimba pale, akanisikiliza akaniambia da, mdogo wangu kipaji unacho, ila sasa unavoimba unaimba kushoto na kulia, ni kama hujakaa sawa kwenye njia. Kwa hiyo imba hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikamwambia sawa brother. Kwa ndo hivyo, Amo nilikutana naye hapo. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndo nikawa na wakaniambia bana, basi wewe unakuja hapa ofisini, wewe unarekodi kazi, wewe unafanya kazi, wewe ni mtu hapa ofisini, kuanzia leo unakuja. Nikaona da, Nikashukuru Mungu sana kwa sababu ni nafasi ambayo nimepigania kwa muda mrefu. Kwa hiyo Brother Hamo nilikutanaga naye hapo ofisini kwake Sinza.
So Ibraah, ilichukua muda gani wewe kusaini mkataba na Konde Gang?
Kusaini mkataba ilinichukua kama mwaka mmoja hivi, maana baada ya kuniambia wewe unakuja hapa, waliniambia studio yote ambayo unajisikia kwenda kurekodi unaweza ukatuambia na tukakusaidia ukaenda kurekodi. Kwa hiyo walinipa nafasi hiyo, kwa hiyo nilishukuru sana. Kwa hiyo ilichukua kama mwaka mmoja kusaini mkataba.
Umepewa nafasi ya kurekodi kwenye studio yoyote ambayo unajisikia. So far una single ngapi?
Official naweza nikasema na nyimbo moja, hiyo Nimekubali, ambayo nimesha release tayari, ila nyimbo ninazo nyingi ambazo ziko ndani. Kwa mashabiki zangu wategemee vitu vizuri.
Mami anataka kujua historia yako kwa ufupi sana.
Ibraah kama Ibraah, mimi ni kijana wa kimaskini ambaye nimezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara. Ila so ilipofika miaka 18 nikaona sina elimu ya kutosha, na mtu kama ukiwa una elimu ya kutosha inabidi ujitafute kazi gani ambayo unaweza ukafanya na maisha yakaendelea. Kwa kuwa nilikuwa naimba tangia utotoni na nikajua kweli na kipaji cha kuimba, kwa hiyo nikajua nijiendeleze na kipaji changu cha kuimba. Lakini nilipofika mjini nikaanza kufanya kazi tofauti tofauti. Nilikuwa nauza CD, nilikuwa nauza makoti ya mtumba, hivyo bro.
Ibraah, thanks so much for your time. Tunataka kusikiliza single yako hapa ya Nimekubali. Ina story yoyote hii single?
Wimbo wangu ni wimbo ambao naupenda, ni wimbo ambao nimezungumzia hisia za kimapenzi, ni wimbo ambao umefanya napata comment nyingi sana za kuulizwa labda nimeimba nyimbo nimeumizwa mimi au nimepitia katika mahusiano ya kimapenzi nikaumizwa ndio maana nikaandika nyimbo, lakini hapana. Sikatai nishaikuwaga na mahusiano lakini hayakuwa perfect hivyo. Labda sasa hivi naweza nikatafuta mtu ambaye yuko perfect na maisha yakaendelea. So ishafika age ya kiutu uzima, najua lipi jema lipi baya. Kwa hivyo bro.
Extra, extra large. Extra large.